Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni muasisi wa jambo hili la lishe akiwa makamu wa rais, na mimi nilibahatika wakati ule nilikuwa mkuu wa mkoa, tulisaini, lakini sasa ndo rais mwenyewe, na sasa tumesaini mkataba wa miaka 8, na miaka 8 ni kwamba mpaka Rais Samia atakapomaliza awamu yake. Maana yake mpaka Samia atachaguliwa 25 na mpaka anapomaliza muda wake ndo mkataba huu unaisha wa afua za lishe. Inshallah Mungu atusaidie. Wengine mtakuwa ma-DC, wakati huo mtakuwa wakuu wa mikoa. Na kila mtu miaka 8 ni mingi. Kwa hiyo tuseme tu kwamba Mheshimiwa Rais anapenda taifa hili. Mijadala huko duniani ni kuhusu lishe. Kuna mikataba ya kimataifa wanaongelea habari ya lishe, lakini rais yetu aliliona mapema, na niliona hata makamu wa rais alihudhuria mkutano huko, aliongelea habari hii ya lishe na namna serikali inavyochukua hatua. Akaeleza kwamba Mheshimiwa Rais amesainiana mikataba na wakuu wa mikoa na kwamba kila mkuu wa mkoa anakuwa accountable na ule mkataba kama hatoweza kutimiza. Kwa hiyo inaonyesha Tanzania ambavyo ni kinara chini ya Mama Samia Suluhu Hassan katika mambo ya lishe. Kwa hiyo viashiria vimewekwa na hakuna mtu anayependa kupoteza kazi. Kama kigezo ni hiki kwamba unaweza ukaonekana utoshi kwa sababu hujatimiza hili, basi naamini kila mmoja wetu hataki kupoteza kazi na kila mmoja hapendi kuwa na kasoro kwamba huyu anaweza 1, 2, 3, lakini mkataba wa lishe ni shida. Mimi nawaamini mnaweza na tunaweza. Kwa hiyo twendeni tukasimamie, na yapo mambo ya msingi. Leo tutasaini mkataba, mimi na wakuu wa wilaya, wakuu wa wilaya watasaini na wakurugenzi in person, sio kaimu, sio nani. Na mimi nilikuwa naangalia hapa wakuu wa wilaya kama wameenea, ni mtu kwa mtu. Kwa hiyo na unashuka kwenye kata mpaka kwenye mitaa, na kwenye mitaa ndio waliko wananchi, ndiko tunakotaka wawe na uelewa. Mkataba huu sio wa viongozi, wananchi ndio wanaoguswa na jambo hili. Elimu itolewe huko. Na hili la kwanza ndio nimeshasema mkataba huu utasainiwa katika mlolongo huo wote. Lakini la pili ni kutenga fedha katika bajeti, fedha kwa ajili ya afua za lishe. Kwa hiyo kama kuna halmashauri inakuwa haitengi fedha vizuri, sasa tukatenge fedha. Lakini fedha zikitengwa, la pili ni kusimamia hizo fedha zifanye kazi za afua za lishe. Ninajua kuna wengine wanakuwa wanatamani tamani, wanaziona pale na inaonekana kama vile hela ambazo hizi ndo rahisi kuhamishika, twendeni tukafanye jambo fulani. Hapana, kilichotengwa kikatumike kwa ajili ya afua za lishe. Lakini lingine, maafisa lishe wawezeshwe hawa, wafanye majukumu yao, wathaminiwe, wawezeshwe, wafanye kazi. Sitaki kuwakuta kwenye kamati za chakula. Ukishafanya ziara unaonekana kama vile ni mtu ambaye hana majukumu.
Wengine wote utaambiwa, afu wewe utakuta ukumbini chakula kiwe kimeshaandaliwa, ziara ya kiongozi. Hapana, naye ni mtu muhimu sana kama walivyo watu wengine. Mwaache wafanye majukumu yao vizuri, kwa sababu hawa ndo wanakwenda sasa kutusaidia kuonekana tunafanya kazi au hatufanyi kazi. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwamba mtawaruhusu watimize majukumu yao. Lakini kubwa sasa, kuna kigezo kingine kimeingizwa hicho cha utoaji wa chakula mashuleni, shule za msingi na sekondari. Naomba niseme katika maeneo mawili. Moja, imethibitishwa, research imefanyika kwamba utoaji wa chakula shuleni unashawishi watoto kuwepo shuleni. La pili, inaongeza concentration. Yaani hata mtoto ambaye amekaa tu darasani, hata kama anasinzia, kutakuwa na wali nyama, anaongeza kwamba okay, kumbe kusinzia kwangu kote nitaenda kula baadaye. Hata akichoka anakumbuka kwamba kutakuwa na chakula. Imethibitishwa hivyo. Usikivu unaongezeka shuleni na ufaulu maana yake automatically utakuwepo. Unapunguza utoro. Mimi kuna mtoto wangu mmoja akaa anamwambia, anasema leo naumwa umwa, wakati huo bado yuko primary, lakini anasoma pale Moga. Akasema leo ngoja niende tu, lakini leo kuna chakula kizuri sijui. Kwa hiyo nikagundua huyu yani ameendea kwa sababu ya kitu fulani leo. Siku nakuaga na kitu gani na nini? Tutacheza afu leo hatuingii darasani, yani ni siku ya michezo afu tunakula. Kaambia basi. Kwa hiyo nikaona kwamba hicho ndio kilichomvuta. Kwa hiyo kuna watoto wana vitu vyao. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kutoa chakula shuleni kutaongeza ufaulu kwa sababu moja, utoro utapungua, mtu ana uhakika wa kwenda kula, usikivu utaongezeka, kwa hiyo ufaulu utafanyika. Kwa hiyo la pili ni kuwaomba sasa wazazi wote wenye watoto katika shule zetu. Shule za private ni utaratibu, unalipa kwenye ada ipo na kila kitu. Kwa hiyo ni washawishi walezi na wazazi katika mkoa wa Dar es Salaam washirikiane na kamati za shule kuweka utaratibu wa kutoa chakula. Na mimi nataka niwahakikishie, hofu ya wazazi ni pale tu michango ambayo inatoka bila kuratibiwa au wao kuambiwa. Kwa hiyo hili ni jukumu la wakuu wa wilaya. Mwenye kutoa kibali ni mkuu wa mkoa, ambacho kinapitishwa pale kwa mkuu wa wilaya. Inaanza afisa elimu, nimeona kuna sehemu unasema kwa sababu ya ule waraka wa kutoa elimu bila malipo. Mkuu wa wilaya, afisa elimu wa mkoa, mimi mwenyewe, inaishia kwangu. Kwa hiyo niwatoe hofu wazazi wote katika mkoa wa Dar es Salaam na walezi kwamba mtakachokubaliana katika kamati za shule ndicho ambacho kinakwenda kutekelezwa. Tuwasaidie watoto wetu wapate chakula shuleni kwa afya yao, kwa usikivu wao na kwa ufaulu wao. Mtoto unaweza ukamrithisha kila kitu. Ukimrithisha nyumba kuna siku atauza. Ukimrithisha shamba kuna siku atauza. Ukimpa elimu hawezi kuuza kichwa chake.
Yaani ni urithi usioondosheka. Elimu. Kwa hiyo fanya unalofanya, hangaika utakavyohangaika kumsomesha mtoto apate elimu bora, ni pamoja na kumpa chakula shule, kuongeza usikivu ili kufikia malengo ya kumpa urithi usioondosheka.